Iliyoko katika mabano, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Haleluya. Sehemu ya mwanzo mwanzo pale tuliposoma inasema kwamba mama huyu aligharimiwa mali zake zote akienda kwa waganga, na hapakuwa na uponyaji kutoka kwa mtu yeyote. Lakini hapa pana mtu spesheli, mtu wa kipekee ambaye mama huyu anagusa vazi, upindo wa vazi lake, alafu anapona. Kinachomponya ni kimoja, ni nguvu iliyokuwa katika Yesu. Wale wengine wote hawakuwa na nguvu. Alienda kwa waganga wote tulioambiwa, lakini tumeambiwa hakukuwa na mtu hata mmoja aliyemponya kwa sababu hawakuwa na nguvu. Katika Matendo ya Mitume inasema ile tunapenda kuisoma sana, nafikiri mlango wa pili, ya kwamba nanyi mtapokea nguvu. Is chapter 1 verse 8, ya kwamba nanyi mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu. Nguvu, nanyi mtapokea nguvu. Ina maana hapo awali walikuwa hawana nguvu, lakini kulikuwa na kazi ambayo iko mbele yao ambayo iliwapasa kuitekeleza. Na Yesu ili kuandaa, walijua ile kazi haifanyiki bila nguvu, kwa hiyo lazima hawa wavikwe nguvu ili kuitekeleza kazi. Sasa hapa tunaona mama huyu alikuwa mgonjwa, ugonjwa tuliouelezewa pale, akapeleka sehemu mbalimbali, lakini hakupona. Alipogusa upindo wa vazi lake, nguvu ikatoka. Yesu anasema nimeguswa. Ni nani aliyenigusa? Na maandiko anasema kwamba watu wakakana, sio mimi, sio mimi, sio mimi. Na watu walikuwa wamejaa, wamemzingira, of course wanamgusagusa, wanamgusagusa. Alafu sijui kama walikuwa wanaogopa, kwa nini walikana? Sio mimi, sio mimi, sio mimi. Sasa hawakujua kwamba aliyemgusa atafanywaje. Kwa hiyo walikuwa na shaka, wanaogopa. Waliona na kama nimemgusa hata mimi sitasema ni mimi, maana sielewi anataka kumfanyaje mtu aliyemgusa. Lakini kila mmoja alipokana, Petro akasema, kumbuka Bwana kwamba makutano anakusonga, kwa hivyo kuna uwezekano ukaguswa na watu. Mbona unasema haba hali ya kuguswa? Lakini kuna kuguswa kwa aina fulani kuliko chomoa nguvu ambazo zilienda kuponya huyu mwanamke. Sasa hapa ndio nikawa najifunza kuelewa ya kwamba kumbe wakati mambo yanapofanyika iko nguvu huwa inayafanya, sio tu mtu hivi hivi. Hata tunaposikia vivuli vya kina Petro na nguo za kutoka kwa Paulo zinaponya watu, zinabeba nguvu, zinabeba nguvu, si nguo vivi hivi. There is a certain power ambayo huwa inafanya kazi iweze kufanyika. Kwa hiyo Yesu alikuwa amebebana na nguvu zake, yuko nazo. Palipokuja na mtu wa kuzitap zikatoka, ni kama betri ambayo umeichaji ina nguvu, alafu ukaiunganisha na kifaa kitakachotumia kama betri zile za sola inapata chaji mchana.
alafu usiku ndio unatumia. Kwa hiyo una connect radio, una connect taa. Pale unapo connect taa tayari imeanza kunyonya nguvu iliyo ndani ya batari ile. Kwa hiyo kama ile battery inaweza kuzungumza, inaweza kusema watu wote wamekuwa wamenishika shika, lakini kuna kitu ambacho kimekuwa connected kinanyonya nguvu. Kwa hiyo inaendelea kunyonywa, inaendelea kutoka mpaka itafikia mahali iishe. Kuna ujumbe mzuri sana katika hili swala la Yesu kutoa nguvu au nguvu kumtoka. Anaelewa ya kwamba kuna vile amekuwa drained. Of course, wakati unapohudumu hiyo hali huwa inakuwa namna hiyo. Umejiandaa vizuri, umeomba, umefunga na kuomba nini na nini, uko pale, alafu katika hali ya huduma wanakuja watu wenye hali mbalimbali, na unapoomba unasikia unaendelea kuwa drained. Unapoombea watu unazidi kuwa drained, hivyo hivyo mpaka kama wako wengi sana, the more they are, the more power will be drained out of you, kwa sababu ili ndio watu wapone, kuna nguvu inayotoka, ndio tai wake, kuna nguvu inayotoka. Kwa hiyo ukicharge simu yako unapoitumia, ndio hivyo nguvu zinaendelea kutoka. Na ndio sababu Yesu akafundisha kuhusu kuomba kila wakati, kwa sababu we need to be recharged every time. Kwa hiyo ilikuwa ndio siri ya Yesu kuwa kwa maombi kila wakati, because he needed the power to perform miracles. Alihitaji nguvu ziweze kutenda kazi. Kumbe hatendi mtu kazi kwa sababu yeye ana jina fulani, lakini kuna nguvu ameweza kuiacquire, akabebana nayo, akawa charged. Alafu anapokuwa charged ndio sasa anatenda kazi. Kwa hiyo Yesu amekuwa mtu wa kufunga na kuomba, akajaa nguvu tele. Alipojaa nguvu tele, yuko hapo na kuna magonjwa, kuna mapepo, kuna mahitaji mbalimbali, yote yanangoja kutolewa. Mshirika plain na mtume plain au mfuasi wa Yesu bila nguvu hawezi kufanya chochote. Sasa ndio pale wanafunzi of course walikuwa wameshaelewa Yesu amesema nimewapa nguvu na mamlaka, kwa jina langu mtatoa pepo hivyo. Na wakasema wow, so we've been given this power, let's go and exercise it. Kwa hiyo akasema pepo hili hapa, pepo hili hapa. Wakaanza kulikemea, wakalikemea, lakini halikuweza kutoka. Ni nini hawakufanya? Walifanya kweli, walitumia mamlaka waliopewa, wakemee, wakemee, lakini halikutoka. Kilichohitajika pale sio sauti kubwa wala mamlaka kuyasema, bali ni nguvu ndani ya mtu. Sasa ndio sababu walipokutana na yule bwana alipopeleka yule mtoto wake kwa Yesu, akamwambia Yesu, mtoto wangu ni huyu, lakini nimempeleka kwa hawa na wakashindwa kumtoa. Of course Yesu akazungumza pale aliyozungumza, alafu akatoa mara moja. Tofauti ya wale wanafunzi na Yesu, that is that Jesus had power, lakini wanafunzi walikuwa na jina peke yake. Wakakemea, lakini hakuna kitu kinafanyika. Ndio pale akawaambia you need power. Mnahitaji namna hii haitoki pasipo kufunga na kuomba. Because unapofunga na kuomba na kuwa uweponi mwa Bwana, ndio unakuwa recharged, then unakuwa tayari kuwakisha taa na watu waweze kuona mwangaza. Sababu tunaambiwa kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, na mtu haashi taa akaiweka chini ya pishi, bali huiweka kwenye kiwango ili iweze kuangazia kila mmoja. Lakini fikiria taa ambayo haijashughulikiwa, taa ambayo haijakuwa recharged. Kuna taa, the rechargeable torches and lamps ni mifano mizuri, kwa sababu unapoirecharge sawa sawa ndio inakuwa na uwezo wa kuangaza sana na kusaidia watu. Kwa hiyo sisi nasi tunaambiwa kwamba ni nuru ya dunia, ni nuru ya dunia, ni nuru ya ulimwengu. Naambiwa ni nuru ya ulimwengu. Lakini tunaanza kujifunza ili nuru yetu iweze kuwa felt, we need to be recharged. Tunastahili tuwe na nguvu, la sivyo tutakuwa ni watu wenye maneno mengi lakini yasiyo na nguvu. Sasa tofauti ya hawa wanafunzi Ilikuwa ni kwamba ni kweli mlienda kukemea, lakini hamlikuwa, you are not recharged. Unang'ang'ana kuwasha simu, kweli iko sawa, lakini moto haina. Kila ukiwasha inazima, ukitaka kupiga inazima, ukitaka kutuma ujumbe inazima. Alafu utaenda kuuliza mbona hii simu ni simu mpya kabisa na iko sawa, lakini haifanyi. Unaambiwa tu shida ni moto, kachaji kitakuwa na moto itafanya kila kitu. Kwa hiyo kisha inapokuwa na power, inapokuwa na moto inakuwa iko sawa, inafanya kila kitu. Kwa hiyo Yesu anasema nimeguswa kwa namna fulani, nguvu imenitoka. Kuna appliance ambayo imekuwa connected iliyovuta nguvu, nimetumika mahali, nguvu iliyobeba imetumika. Kumbe sio sauti ya mtu, kumbe sio kelele kubwa, kumbe sio amri, sio vyombo vikubwa, ni nguvu iliyo ndani ya mtu. Kwa sababu wakati huo hatuambiwi ya kwamba akashika kipaza sauti na akanguruma kwa sauti kubwa ili kutisha zile pepo. Hapana, alizikemea na zikatoka. Kwanza hakukemea kwa hili swala la pindo la vazi, wala hakuwa na habari, lakini yuko mtu amegusa na nguvu ikatoka. Amegusa akiwa na madhumuni, amegusa akiwa na naye Yesu, kwa sababu si mchoyo, anasema yeyote atakaye kuja kwangu sitamfukuza kamwe, sitamtupa kamwe. Nani atakaye? Kila atakaye, maji yako tayari pale, watu waje wanywe. Inaambiwa kwamba wenye njaa waje wanunue bure bila hela. Hakuna vikwazo, hakuna restriction. Yeyote anayekuja kwa Yesu akitaka uponyaji anapata. Ndio maana mwanamke yule alipoliendea vazi la Yesu hakukuwa na maprinciples mengi. Sasa fikiria sasa hivi kunakuwa na mambo mengi, ukitaka mtumishi mpaka sijui ufanye nini, mpaka ubook appointment, mpaka ulipe, mpaka ufanye nini, heshima nyingi na ngazi nyingi. Aka mtumishi wa Mungu na kwamba kumuona hivi hivi sio rahisi. Yule mtumishi kumuona sio rahisi. Wataka kwenda kumuona one on one, we haonekani vivi hivi. Ni mtu mkubwa sana yule. Ni mtu mkubwa sana yule. Hakuna ukubwa, sote tu watumishi tu ambao hatuna nguvu pasipo kupewa nguvu. Kwa sababu hata uwe mkubwa namna gani, without power hakuna kitu unaweza kufanya. Bila nguvu huwezi ukafanya. Kwa hiyo hakuna mkubwa, mkubwa ni Yesu apeanaye nguvu. Kwa hiyo sasa mtu anajua katika hali ya anajua kwenye kiwango fulani ya kwamba ili mpate nguvu nitakayowasaidia nayo lazima mgharamike. Na muombe, mbook appointment na mapema. Hauonekani rahisi hivyo, yuko ndani mno mpaka upitie watu kadhaa ndio uweze kuona nani, kuona mtumishi. Lakini Yesu tunamuona hakuwa na mambo hayo. Tunapo tathmini hali za sasa na kutaka kujua mapenzi ya Mungu ni gani, linganisha tu na yule ambaye ndio mfano wetu. Alibehave namna gani? Alikuwa hapo with a lot of power, amekuja kuokoa na kutafuta na kuokoa kilichopotea. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, na anaongea mambo pale jinsi atakavyoweka watu huru waliosetwa. Huyu mama ni mmoja ambaye amefungwa katika kutoka na damu miaka 12, na hiyo ndio iliyemleta. Kwa hiyo wakati ambapo mwanamke huyu ameamua, mimi ninataka uponyaji na Yesu ndio huyu, na nikimgusa nitapona. Yeye alipenya penya hata kama ilikuwa ikubaliki, akapenya penya na hakujali aibu, akagusa. Na alipogusa hakukuwa na mjadala ya kwamba unataka kupona mpaka uongee na Yesu vizuri. Lazima uongee, uje na adabu, uje kwa namna fulani. Hamna hiyo. Kama sote tungefanyika kama Mungu. Kati mwingine wanamwambia Mungu, si unifanye kama wewe. Mungu unifanye kama wewe kabisa hivi. Yani unijaze na upendo kama wewe hivyo. Unijaze na neema kama wewe hivyo. Nipende vile unavyopenda wewe, nichukie vile unavyochukia, kile unachokichukia nikichukie. Jinsi unavyopenda mtu, the way you are so long suffering. Unifanye kama wewe hivyo.
Unamwona mtu kama John ambaye anatumwa lakini anakataa, na baada na Mungu kumkasirikia na kumtupa na kuchagua mtu mwingine, bado Mungu anang'ang'ana naye tu. Mpaka unajiuliza, kwani hakukuwa na mtu mwingine? Ni kwa sababu njia za Bwana huwa hazichunguziki. Bwana mmoja naye anakuwa msalabani pale, alikuwa jangili, hujui kama aliua watu wangapi, ameiba, amekuwa na wizi wa mabavu, amewekwa msalabani pale. Watu wamesema huyu ni kumalizana naye pale, huyu aondoke kabisa duniani. Alafu anaomba dakika ya mwisho pale, anasema kwamba Bwana, sisi tunateswa kwa haki yetu, lakini wewe you are innocent, unikumbuke kwenye ufalme wako. It's such a simple prayer. Pale pale anaambiwa usiku wa leo utakuwa na mimi paradiso. Paradiso. Wanadamu wangeulizwa, jamani, mtu huyu anaomba nimsamehe aingie paradiso, mnasemaje? Watu hawangekubali. Lakini Mungu anasema yeye ni tofauti, mawazo yake hayachunguziki. Yeye unakaa mwambie Bwana, si unifanye kama wewe nijawe na neema kama hivyo, nisikae kama mtu. Wanadamu jinsi walivyo, kero, unakereketa, unakereka, unafanyika, unasikia machungu, unasikia mambo mengi. Mbia Bwana, endelea kuniunda na kunifanya nikae jinsi unavyotaka. Kwa hiyo Yesu, tofauti yake na wale ikawa ni nguvu iliyokuwemo. Hawa jina walikuwa nalo, lakini kumbe jina tupu pasipokuwa empowered as well haliwezi kufanya kazi. And that's why tunaweza kukemea mambo mengi yakatutazama hivi hivi, kwa sababu we have not been recharged. Na kumbe nguvu ndio inayofanya kazi. Sasa Yesu akasema nguvu zimetoka. Kumbe mwokovu, kumbe mteule wa Mungu anatembeaga na nguvu. Ukisoma Matendo ya Mitume 13 inasema basi hao walipokuwa wanamfanyia Bwana ibada ya kufunga, twende pale Matendo ya Mitume, Acts chapter 13 verse 1. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba, Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Nasema basi hawa, verse 2, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitegeni, tengeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. After being in the presence of God and being filled with power, verse 3 nasema ndipo wakiisha kufunga na kuomba wakaweka mikono yao juu yao wakawaacha waende zao. Verse 4, basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakatelemka Seleukia, na kutoka huko wakasafiri bahari hata Kipro. Walipokuwa katika Salami wakilihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi. Nasema hivi verse 6, walipokwisha kupita katika kile kisiwa chote, of course leo ni kile kisanga ambacho walikutana na mchawi. Kuna sehemu inasema basi Paulo akijaa Roho Mtakatifu. Verse 9. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho ile mchawi. That is where the difference comes. Paulo si Paulo tu awezaye kufanya jambo lolote kwa sauti kubwa, lakini kuna Roho Mtakatifu, kuna nguvu iliyomjaa ambayo ndio ilikugusana na mtu, kazi inafanyika. So out of the power that Paul had, anasema hivi verse 10, akasema ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote. Now this man of God is speaking under that power. Kumbuka ametoka kufunga na kuomba, and the guy is so recharged, has a lot of power, is so powerful now. Now he's facing a witch doctor, he's facing a sorcerer by the name Elima. Bila shida yoyote, ana ujasiri mkubwa because ametoka kwa moto sahihi. He has just been recharged. Anasema basi Sauli akijaa Roho Mtakatifu, haleluya, akamwambia, akazungumza na yule mchawi. Nguvu zinatupatia ujasiri. Unajua ndizo zinazofanya kazi. Once you are so recharged, hauogopi kitu, because that power ndio inakumbana na ile nguvu inayopingana na wewe. Ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui haki yote, uache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Basi angalia, This guy is speaking in power under the heavy anointing ambayo amekuwa nayo, anamuongelesha mchawi. Basi angalia, tuko mstari wa 11. Basi angalia mkono wa Bwana ujuu yako, nao utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Saa hiyo hiyo mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Akawa na mamlaka sio ya neno tu. Sisi wateule wa wokovu huwa tunatumia neno alilolisema Bwana na ahadi aliyosema. Bwana umesema nikifanya hivi kutakuwa hivi. Bwana umesema. And then baada ya hiyo umesema, still nothing happens because you've not been recharged. Unaongea bila nguvu, unaongea bila power, so no power comes out. Hakuna nguvu inatoka. Una connect bulb pale na haiwaki kwa sababu hakuna nguvu kwenye betri itoke iwakishe taa. So unang'ana kuiconnect hivyo hivyo. Haujamlisha huyu mtu, lakini unampa kazi, unatarajia abebe. Hana nguvu, hana uwezo, lakini mjaze nguvu tu, weka mzigo, unaenda mara moja. So Jesus was so, so full of power. Alikuwa na nguvu tele, ndio maana he was ready. Wakati amegusa tu, power inatoka, inakausha damu saa hiyo hiyo. Power iko live wire, hauchezi nayo. Ukiconnect any machine unaona inafanya because there's power. Kwa hiyo mama akaja kagusa na akapata msaada. Hapa tunaona Paul naye he's facing this sorcerer na mamlaka yote. I'm just imagine kama huyu bwana Paul angekuwa tu ametoka kusoma neno la Mungu hivi hivi, analisoma tu, oh Bwana umesema umetupatia mamlaka, utakuwa pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari, alafu unajiondokea. Bwana ameniambia, alafu unaenda utakema, utakoti maandiko, hata pepo unalikotia maandiko, unakemea pepo, unaanza kulisomea maandiko. Yesu alisema tutawatoa nyinyi, tuwatoe kwa jina la Yesu. Haya, naamuru toka. Haulisomei. The power speaks for itself. Kwa hiyo unaona kwamba Yesu hakung'ang'ana. Tunafundishika usiku wa leo ya kwamba tuko hapa to be recharged. Tunapokuja katika maombi jinsi hii, ndio tumekuja kwenye moto, ndio tumekuja kwenye socket. We will plug ourselves kwa moto, tukimwambia Bwana recharge us, empower us. Hao walipokuwa wanamfanyia Bwana ibada ya na kufunga, they were recharged, they are empowered. Of course, sisi ambao tumekuja hatuwezi kuwa sawa na wale wamelala, wale ambao hawajakuja kuchajiwa. Wao kama walikuwa recharged jana, wana moto uliopungua. Because unapoendelea moto unazidi kutumika, unazidi kupungua. Yesu akajua siri moja ya kwamba baada ya kufanya kazi usiku ana retreat, anaenda mlimani kuomba, anapiga mkutano, viziwi wanasikia vyote, anatembea. Akitoka hapo unasikia ameponyoka, ameacha kundi, ameenda faragani kuomba. This man of God or this particular man of God alikuwa anaenda kujirecharge. Anajua I need power. Kuna nguvu ya kusukuma, kuna shughuli ya kusukuma ambayo inahitaji niwe recharged sawa sawa. If you want to do coverage na unatumia digital camera, you have to recharge it very well. Lakini kama iko na moto 15% na ndio unaenda kufanya coverage ya 2 hours, hakuna kitu kitafanyika. Utakuwa hapo na kamera yako iko sawa, but you didn't care to recharge it. Wale dada zetu watano waliosemekana hawana busara, they had no enough oil. Lakini watano walikuwa na busara, walibeba ya kutosha, walibeba pamoja na power bank. Haleluya! Walicharge na wakabeba pamoja na power bank spare, ambao najua hii masaa ni 12, asema Yesu, masaa ni 12 ya usiku. Kwa hiyo nikicharge hii simu moja kwa moja inanipeleka mpaka saa 6, na hii power bank pia nikisha iconnect itanimalizia huo mkondo mwingine.
Kwa hiyo wakajibebea nguvu ya ziada, wakabeba na mafuta ziada, ili uweze kuketa for the whole night pasipo kutatizika. Enough power. Na Yesu akajua ya kwamba after performance mchana, after being drained mchana, I need to be refilled again and again. And we are learning today na kupata kujua why, ni kwa nini vitu havifanyiki kama vile vinavyopasa kufanyika. The difference is that power ndio inayosema kama ifanyike au isifanyike. So tunapata kuelewa kilichomponya yule mama ni nguvu iliyomtoka Yesu. Yesu kama hakuwa na nguvu yoyote angegusa na hakuna kitu kingefanyika. Mavazi ya Paulo, maleso yale yalikuwa yamebeba power because this man of God alikuwaga mbele za Bwana mara nyingi. Kwa hiyo nguvu zake, kumbe nguvu hizi zinakaa mpaka kwenye mavazi yetu. Jambo la ajabu sana na zuri hili, linakaa mpaka kwenye mavazi yetu, kwa hiyo mpaka kwenye kivuli. Petro anapita tu namna hii na kivuli kinaangukia mgonjwa, anapona. This man is surrounded with power. Hajasema kitu, but the power inafanya yenyewe. Unajua hata moto ukiwa umewashwa, moto ukiwa mahali hauhitaji kujitangaza kuna moto. Ukipita tu unasikia heat, hiyo heat unaisikia yenyewe inajizungumzia. So Jesus was hot with power. Ndio maana mwana dada yule alipokuja akagusa akapatana na ule moto. And we are learning today, do we have enough power to perform the things that we desire to perform? If we don't have enough power, then we need to be recharged. Na kwa jinsi tulivyokuja ni hatua ya kusema kwamba we need, kweli tunahitaji kuwa recharged, na that's why tumekuja usiku wa leo. Asubuhi ifikapo hautatoka ukiwa betri yako inalia du, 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 du. Ukijaribu didimia. Hatutaki hiyo maisha. Ndio maana tumekuja, tunataka iwe full kila wakati, tunataka iwe na nguvu za kutosha, ili unapoanza kuombea nchi mambo yanafanyika. Maybe hatuja execute power ya kutosha katika anga ya nchi ya Kenya, ndio maana bado vitu bado vinafanyika. We've been praying for the country, lakini unakuta bado maybe hakuja kuwa na nguvu ya kutosha ya kunyamazisha mambo kama yale. Sio, umekuwa tukiomba, unasikia watoto wanapotea, unasikia ubakaji, unasikia utekaji nyara. Sasa alafu kumetokea kisanga cha watu kuchomwa ndani ya shule, na tumekuwa tukicapture hii anga ya Kenya tukiiombea, na maybe kipindi hiki cha shule kuchomwa, ukiobserve unakuta kuna kulegea, tulikuwa tumedidimia. So there was no enough power angani ya kuzuia vitu. Pengine katika nchi nzima kwa ujumla there was no enough power. Giza lilikuwa taa ilikuwa imedidimia. Na unajua taa inapodidimia inaanza kuattract wanyama na wakora na kila kitu. Kwa hiyo kunakuwa na giza, wahalifu hujificha kwenye giza. Lakini ukiwasha taa uhalifu unapungua. Ndio maana miji na sehemu mbalimbali zinawekwa security lights. Kunapokuwa na ukora umezidi katika sehemu fulani yenye giza giza, watu wanalalamika, nasema jamani, sehemu ile iwekwe street lights kwa sababu ukora umezidi. Halafu mara moja serikali inafanya mpango ama wanaohusika wanafanya kuna ng'ara ile njia, watu wanasema afadhali hata ukora umepungua siku hizi, wizi umepungua sababu mji unang'aa mataa, kwa sababu wawevi na wakora hawapendi kufanya shughuli zao mahali kuna mwangaza, lakini wakati taa zipo ukora unakuwa mwingi. Kwa hiyo unaona kwamba tuking'aa sana nguvu za giza zinazidi kupungua. Mungu atutie nguvu wanajeshi wa Mungu usiku wa leo, kwa sababu dunia hii inatutegemea, nchi hii inatutegemea jinsi ambavyo imekaa. Kisa hicho kimesikitisha, unashindwa tu, unashindwa useme nini, unatamani uone ni ndoto niliota. Unatamani tu hiyo ni ndoto niliota jana ya kwamba wanafunzi wameingia wakachoma wenzao ndani ya shule, lakini sio ndoto. Na unafikiria tu, yani kabisa watoto wenye akili timamu hivi na mitungi yao ya mafuta wanakuja tena wasichana hivi hivi, na wanapochoma, alafu mlangoni kwenye lango wanapanga mattress za kutosha ili moto uwe mwingi pale watu wasitoke.
And that is where you understand hii sio kawaida, ni nguvu ya giza inayohusika, sababu hakuna mwanadamu wa kawaida tu anaweza kufanya kitendo kama hicho. There is power that is needed kustop vitu vingine, and we are here today learning. We need this power to stop some of these things, if not all of them. Of course they should be stopped, all of them. Na hii nguvu iko na Mungu, na ni vyema sasa kwenda mbele za Mungu katika ufahamu, kujua ni nini unaomba. Unaweza kuja kwenye mkesha wa maombi namna hii, but you don't know what to pray about. Uko tu hapo unangoja kupambazuka uende zako, lakini unapoanza kuelewa ile kazi iliyo mbele yako, then you know what to pray, you know what to tell God. Unaanza kuelewa mamlaka yale Mungu amekupatia and how to use the authority, na kujua kwamba Baba, kuna kazi mbele yangu na haisukumiki kwa sauti kubwa, haisukumiki kwa majasho kutoa, inasukumika kwa nguvu utakazonijaza. I have come before you, recharge me, ili nitakapogusa tu tayari mambo yanakwenda, au anigusapo mtu tu mambo yafanyike. We need this power. Ndio maana akasema nanyi mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu. Alijua alichokisema, mtapokea nguvu kama mlivyoona mimi nimebeba nguvu. Saa yote niko kwa maombi nabeba nguvu, mtu ananigusa nguvu zinanitoka. Akasikia kuna vile nimekuwa drained kiasi, kuna nguvu zimetoka, kuna kitu kime ukiwa generator wakati inaponguruma vile, unapoitumia ukiongeza load unasikia mgurumo wake umebadilika kulingana na vile umebeba. Hata gari wakati iko tupu mgurumo wake ni tofauti. Ukijaza mzigo sana mgurumo wake unazidi mzito zaidi, inakwambia kwamba nimebeba mno, I need more power, nimelemewa kiasi. Ikiwa inapanda mlimani tofauti na vile ikiwa kwa tambarare. Ikiwa mlimani, kwa sababu kuna load, kuna mzigo mkubwa, kuna njia nzito ya lazima iongeze nguvu zaidi. Inakwambia hapa ni pole pole, hapa mzigo ni mzito hapa, inakwambia. Kwa hiyo generator inakwambia kuna mashini kubwa imeunganishwa, unasikia imebadilika kwa sababu imebeba zaidi, na inapobeba zaidi ndio nguvu inatumika zaidi, mafuta yanaenda mengi na ndio hivyo. Kwa hivyo Yesu alipoguswa na mwanamke amebeba shida ya miaka 12, haikuwa shida ndogo. Akagusa akasikia kidogo kuna power imeenda. Lakini kinachonifurahisha na somo ninalopata pale ni kwamba wow, so we must walk in power ili mambo yafanyike. Kumbe ili kitu kifanyike there has to be some power ambao wanakaa nayo. Na hii power nisipoitafuta, nitatamani vitu vifanyike, havitafanyika. If Jesus had no power, angefanana na wale wengine tumeambiwa. Kumbuka tumeambiwa pale aligharamika akienda kwa waganga, lakini asiweze kuponywa na mtu yeyote. Hakuna mtu aliweza kumponya kwa sababu no one had such power. So Yesu akatofautiana na wao because he had power. Kwa hiyo nguvu ile ikatoka, mama akapona. Halafu tunafikiria wow, sasa alipoondoka Yesu, hii shughuli aliacha iendelee ama vipi? Aliacha iendelee. Amwambia moto uko vizuri, socket ziko sawa, yeyote apelekaye pale kwenda kuchaji atapata nguvu na atang'aa kama umeme. Ndio maana rechargeable taa kama ile imetulia pale, lakini ukiwasha inawaka exactly kama hizi taa ziko connected kwa umeme, kwa sababu imebeba umeme na inaangazia wengine. Nilikuwa naambia watu sehemu fulani ya kwamba ni vyema usiwe kama chuma, lakini uwe kama mti. Wakati unapoweka mti kwa moto, ule mti unashika na unawaka kabisa. Huo mti unawaka wenyewe. Ukiuchukua unabeba moto kabisa. Hicho kijiti kinaitwa kijinga cha moto, unakibeba. Ukibeba unaenda unashikisha kwingine na moto unashika pale, kwa sababu ule mti umekubali kuwa consumed na unakuwa moto wenyewe. Huu mti ulikuwa ni mti tu, ukatumbukizwa kwa moto. Ulipotumbukizwa moto ukawaka, ukawa ndio moto wenyewe, na ndio sababu unaubeba sasa. Unajua huu ni moto na kushikisha mahali. Chuma ni tofauti.
Chuma kinakaa pale kwa moto and the metal becomes red hot. Na inakuwa nyekundu kabisa, unaona ni kama sasa kitasaidia. Lakini ukikitoa baada ya muda, huo moto hauwezi kwenda kushikisha sehemu nyingine kwa sababu kitapoa na haikiendelee kuwa red hot because it is not consumed. Sasa sisi tunapokuwa plugged kwa Yesu tunapokea. Ndio maana Yesu anasema kwamba aniaminie mimi, chemichemi za uzima zitatoka ndani yake. Yaani kama vile mimi nitoavyo chemichemi za uzima, basi mtu anapokuwa anakuwa plugged kwangu, naye anaenda kuzitoa kama mimi. Ndio maana taa kama ile ikitolewa kwa umeme, imetoka kuchajiwa, imetulia tu hivi, lakini ukizima hapa sasa hivi, hii taa inaweza ikakusaidia tu, kama ina moto wa kutosha, inaweza ikakusaidia. Yaani unaweza ikasaidia na mkaendelea vizuri tu mpaka imalizike, alafu mtarudi kuchaji tena. Imetoa umeme huu kwa umeme na imekubali, lakini ikaribika, inafika mahali imegoma, haipokei tena, kama zilivyo simu zetu. Inafika mahali haipokei tena, mpaka inapelekwa kwa fundi itengenezwe, haipokei mpaka irekebishwe ianze kupokea moto. Na sisi tunastahili pia tuweze kurekebishika. Ndio maana tuko hapa. Ndio maana tunahitaji kuomba. Kuna vitu vingi sana unastahili kuomba Mungu. Kuna mambo haendi vizuri, huweki moto. Kama siweki moto, niongee na Baba vizuri, nitengenezwe, nikae sawa, nianze kupokea kwamba ninaweza kutegemewa. Hata kama pasta hayuko bado mimi watu wanaweza nitumia na waendelee na shughuli. Sio kwamba nimekaa tu na ngojea hizi. Sasa unaona hizi zilizo hapa si kama hii. Sasa hii ndio red hot nilikuwa nakuambia. Hii hapa ziko hapa juu, hii ndio red hot. Hii ni tofauti na hizi kwa sababu hizi zinawaka wakati ziko connected. Hizi zinawaka wakati connected. Zinatamba sana, lakini ziko connected. Ikizimwa nazo zinazima the same time mpaka iwashwe tena. Lakini hii imeingia kwa moto kwa makusudi ya kubeba moto, na hata umeme ukienda inaweza kusaidia ndugu zake kwa muda. Yaani hiyo unakuwa ni mtoto wa Mungu ambaye umebeba nguvu ya kusaidia wengine. So unaona hata hii tumebeba. Last time ilitusaidia sana. Hii taa ilitusaidia sana. Kama tu tunaibeba hii inasaidia. Ni kesi tayari na last time wale tulikuwa hapa ilitusaidia tukaenda almost mpaka asubuhi. Kwa sababu ilikubali na kubali kufanyika chombo. Kuna wimbo tunaimba, nitumie mimi chombo. Nitumie mimi chombo. Sasa hiki ndio chombo kimetengenezwa, kinakubali kutumika kama umeme, kinapokea mpaka kinajaa, alafu kinatulia. Hakina shida, kimetulia tu. Kukiwa na dharura mnakitafuta mara moja. Je, wewe unaweza kutafutwa? Unaweza kutafutwa na ukasaidia mahali kukiwa na giza totoro, kukiwa na shida, kukiwa yule unayemtegemea hayuko karibu, unaweza kukuwa picked. Kama apostle hayuko, kama bishop hayuko, kama mchungaji hayuko, can you be picked? Ya kwamba tunaendea pale, Jennifer yuko fully recharged. Nenda pale na unaangaza kama baba kabisa. Panakuwa picked anybody pale na anazikemea zinatoka because watu wamekubali kuchukua moto na kukaa, become part of the fire. Alafu mambo yanakuwa mazuri. So what we are learning today ni kwamba we need that power in us. Ikiwa ndani yetu ndio huwa inafanya kazi, sio mtu. Wanakosea sana wale watu ambao huwa wanakuwa na kiburi ya kuambia mtu ya kwamba ni mimi nilikufanyia hivi na hata huwezi kuniheshimu, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Amesahau ya kwamba umefanya kupewa nguvu. Bwana wetu Yesu huwa anatupatia nguvu, na yale ambayo tunatamani kuya move, we can be empowered. Na hii faith tunaambiwa kwamba mtu anapokuwa na faith ndogo kama punje ya haradali inatosha kuhamisha milima. That faith entails a lot, because this faith ndio inakufanya wewe kwenda mbele za Mungu na kuchukua uwezo wa Mungu. Alafu using that power, of course that power gives you the confidence to apply that faith. Unaona, Sauli na Barnaba, ama Sauli pale ametoka kufunga na kuomba, and the guy is so empowered na yuko na ujasiri. One thing the anointing does, gives you boldness. Unakuwa so bold kwa sababu si wewe tena, ni Kristo saa hiyo. So whatever you are facing, unaiface na mamlaka, ukiwa na uhakika there is a lot of backup behind you. Kwa hiyo Paul anamwambia sasa hivi wewe ambaye huwazi mambo, akamuongelesha vitu pale, alafu akamwambia naamuru sasa kwa jina la Bwana, kuanzia sasa hii hautaona. Ndani yake anasikia hiyo iko backed up, whatever ninasema inatoka na nguvu. Unajua bila nguvu, bila hiyo nguvu utasema, lakini unashaka ndani. Na nikisema wewe kipofu na asiweje, itakuwaje? Na nikiomba asipone huyu itakuwaje? Na hiyo shaka inakuwa because there is no, hakuna power, you're so empty. Sasa ndio maana shaka inakuja because the more faith inapopungua, doubt takes inachukua nafasi pale, inaingia mara moja. Maana giza tu, unaona hizi taa zikianza kudidimia, giza haliulizi ruhusa, linaingia moja kwa moja. So wakati imani inapodidimia, shaka ndio inaingia mtu, na shaka huwa inafukuzwa kwa being recharged. Unapokuwa recharged, shaka huwa inaondoka, your faith is built. Na ndio maana unapokuwa katika maombi na katika uzuri, kila unaposikia neno la Mungu wao unabarikiwa sana. Hata ukifungulia redio tu unasikia hapo hapo, ukifungulia TV unasikia hapo hapo, because the atmosphere iko vizuri, you are ready, everything is sharpened, unasikia uko vizuri. So tuko katika, wapendwa, tuko mahali pazuri usiku wa leo. Now we know ni kwa nini vitu vingine havisongi. It is because of lack of power, kama sio ndogo zaidi. Ndio maana anasema Yesu alikuwa anaongea anasema, mkiwa na punje na imani ndogo kama punje ya haradali mtahamisha mlima. Lakini kuna kwingine pia anawaambia enyi wenye imani haba. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna uhaba wa imani na utele wa imani. Kwa hiyo ukiwa na imani haba, kuna vitu vitakushinda. Imani ikiwa haba, kuna matamshi utakuwa unaongea, kuna vitu utakuwa unaviongea vya shakashaka. Itasema huyu imani ni haba, anayo lakini haba. Kitu ambacho ni haba kinastahili kuongezwa. Ndio maana wanafunzi wake wakawa so innocent, wakawa so frank, wakasema Bwana tusaidie katika kutokuamini kwetu. Hawakuanza bishana, kwani unatuonaje? Kwani hatuna imani? Si tunayo. Hawakuwa na ujuaji. Basi Bwana tusaidie katika kutokuamini kwetu. Tonight tuko na muda mzuri wateule wa Mungu. Bwana amekusudia kutufundisha haya ili mambo yasitushinde, ili tusishindwe na mambo kama vile watu walikuja kusema. Imagine vile inakaa embarrassing. Mko pale, here is a demon possessed man, and mnaanza ku cast out, mna cast out, alafu amedinda kutoka. Alafu yule mwenye kumleta asa anawaambia, hebu ondokeni. Alafu anapita na huyu mtu, mnamtazama, ametushinda huyu, ndio anapelekwa kwa Yesu. Mko hapo mnajisikia vibaya, anapelekwa kwa Yesu tena, anaenda anawaambia kabisa, mwanangu huyu alikuwa amepigwa, lakini nikawampeleka kwa wanafunzi wako wakashindwa kumtoa. Mashtaka hayo it's so embarrassing, yani unasikia vibaya kabisa. Anawashtaki waziwazi, na Yesu akichukulia pale pale, lakini uzuri aliwasaidia na hatukusikia tena kuna kisa fulani kimegoma. Hao watu walijua, aha, kumbe nilikuja bila moto, kumbe nilikuja kufanya coverage ya video bila kucharge. Next time nitarecharge. Kwa nini imekatika mapema? Kwa nini haikuweza kutoboa ile coverage yote? You are not fully recharged. So next time nitakuja well backed up ili niweze kutoboa safari. Kwa hiyo wateule wa Mungu, tuwe na muda mzuri wa kuzungumza na Mungu, wa kuzungumza na Mungu. Tumeelewa ya kwamba ni nguvu itendayo kazi. Yesu nguvu ilimtoka ikamponya. Sio tu kuitwa Yesu kulifanya yule mwanamke apone. Iko nguvu aliyokuwa nayo ndio iliyotoka ikaponya mtu. Kumbe unaweza itwa jina kubwa, unaweza itwa chochote kile utaitwa, but if there is no power, nothing will take place.
The power in Jesus ilitoka ikaponya mwanamke. We need this power. Now this is a prayer enough mbele za Mungu kumwambia Bwana, sitaki tena kukaa vivi hivi. Sitaki tena kukaa vivi hivi. Sometimes I look at watu wengine, vijana vijana hawa, na ninaanza kujizungumzia mwenyewe. Vijana wanapita hapa, wanaongea peke yao, wanaongea vituko, wanaongea vya ajabu ajabu, alafu naambia huyu jamaa amesoma sana. Amesoma kabisa, ameharibika ikiwa hivi hivi. Mwingine tena unampata anapita na vitu, kunaambia huyu alikuwa mzima kabisa. Then you ask yourself, na hii kazi hii ni kazi yangu hii? Sijui kama ushawahi kujiuliza hivyo, je, hii si ni kazi yangu hii? Hivi hawa watu nani atawa deliver? Hawa maji ili ni pepo. Tunajiunga na wale wengine sema, ah, ameharibiwa. Hii mbololo usicheze. Alikuwa amesoma lakini akaharibiwa. Akaharibiwa. Ni uchawi huu. Aliendewa kichinchini. Ni watu wamemfanya hivyo, watu wabaya sana. Ni kweli. Sasa wamefanya hivyo kwa nguvu gani? Kwa nguvu za giza. Na sasa nguvu za giza hizi zo zimewekwa chini ya mamlaka yetu. What shall we do? Should we watch? Tuwatazame tu tukifanyia sarakasi? Lakini hapana. Badala yake there's something that we can do. Kama Yesu alisema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa ajili ya kuwaweka watu huru waliofungwa hivi na vile, na hapa Tausa kuna watu wamefungwa. Hivi hao wenda wazimu, hao watu walio, wengine sijui ni bangi, wengine ni kurogwa, wengine kuchukuliwa msukule. Watu wamechukuliwa msukule hapa. Hata mwingine nilikuwa naye sehemu nyingine huko, mzee pia. Mama mmoja akawa anamwambia, we rudi Mombasa uende ukashone we. Nikamuuliza, kwani huyu vipi? Ni fundi mzuri sana huyu. Na sasa amekuwa wazimu kabisa, yuko hivi. Ni fundi mzuri kabisa. Nikamuuliza, alafu akachukuliwa msukule. Nikimuuliza moja kwa moja. Kwa hiyo akachukuliwa msukule huyu. Akachukuliwa. Maana kuna hali ya kuchukuliwa alafu unaachiwa kopo. Kwa hivyo yule mwenyewe akachukuliwa, ushonaji ule ukapelekwa kwingine. Ile destiny yake ama ile hali yake ile ya kushona, Kama tunaweza ita nyota, hapo hiyo lugha wakati mwingine inachanganya wengine, hiyo ikachukuliwa, huo uwezo kapelekwa kwingine, akabakishwa mtu ambaye anazunguka ovyo ovyo. Yaani nikafikiria sasa, huyu kama alichukuliwa, wa kumrudisha ni nani? Na mamlaka yetu nayo, wa kumrudisha ni nani? Kumrudisha yule mshonaji ndani ya huyu bwana, mpaka huyu bwana aanze kushona tena kama kitambo. There is power that is needed. Nikwambia nilikutana na mmoja ambaye ni mwenda wazimu, lakini ana driving license kabisa. Ananiona hivi ananiambia nisaidie na gari kidogo. Namuona ni mwenda wazimu ananiomba gari. Alafu mwenye duka pale ananiambia huyu ni dereva kabisa. Wewe anatoa makaratasi yake, magazeti machafu machafu, anatoa driving license ya picha yake. Na angalia ni yeye amechukuliwa. Tuna kazi wapendwa. Tuna kazi mbele. Tusimame sote.